Mfumo wetu mpya ni mfumo ambao ni mgeni kidogo, ambao umeonekana una faida kwa sababu mfumo mchanganyiko unaruhusu engagement ya wanachama ambao ni 51% na unaruhusu engagement ya wawekezaji ambao ni 49%. Kwa ukitazama kwenye picha yake, wakati tunafanya, ni kurudisha nyuma kidogo, wakati tunafanya utafiti wa mfumo gani ni sahihi, tuligundua kuna faida na hasara katika mifumo yote miwili. Actually mifumo mikubwa ni miwili. It's either private football club ama public football club. Hiyo ndio mifumo miwili mikubwa duniani. Huu wa private football club umeonekana ni mfumo ambao una uongozi, una stability nzuri kwenye administration kwa sababu ni private. Ni watu ambao mna dhamira moja, mnakutana sehemu moja, mnatengeneza mawazo sawa, au mtu binafsi anatengeneza wazo lake, anasajili timu yake, anatengeneza structure yake ya uongozi, wanakwenda vizuri. Faida yake, stability kubwa iko kwenye uongozi, kwenye mfumo ambao ni private, na kuna stability kubwa ya room of investment, nafasi ya uwekezaji. Lakini katika huo mfumo wa private, hasara yake kubwa ni kwamba hakuna emotional connection kati ya taasisi hiyo ya mpira na wanachama, kwa sababu haina public ownership. Nyie ni mashahidi tosha, vilabu ambavyo vinamilikiwa binafsi vingi havina fan base kubwa. Vingi havina fan base kubwa, sio vyote, vingi nchini hapa Tanzania, nje ya nchi. Tazama vile vilabu ambavyo vinamilikiwa na mtu binafsi havina emotional connections na mashabiki, lakini zina nafasi nzuri ya uwekezaji. Mtu ana invest kwa sababu anajua kampuni hii au taasisi ni ya kwangu, investment ninayofanya hapa ninayo control nayo. That was the advantage. Na disadvantage, hakuna emotional connection. Wakati tunajifunza mfumo wa pili wa public, tukagundua faida yake kubwa ni kwamba kuna emotional connection kati ya taasisi hiyo na wanachama. Tazama Young Africans ikiita watu wake wanavyoweza kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye mambo yake. Kwa hiyo pale kuna emotional connection. Disadvantage yake ni kwamba hakuna room of investment. Kuwekeza kwenye vilabu ambavyo vinamilikiwa na jamii ni ngumu sana, hakuna mtu yuko tayari kuwekeza hapo. Kwa hiyo wakati tunajenga huu mfumo, tulitengeneza mfumo ambao unaweza kuwakutanisha watu hawa wawili. Public ambayo ina emotional connection na private ambayo ina administrative and investment room. Tukaziunganisha kwa pamoja. Sasa ili hawa watu wawili waje kwenye nafasi moja, unahitaji kutengeneza special vehicle itakayoweza kuwakutanisha. Ndio maana tukasema tufungue kampuni. Tukisema wanachama wabaki hivyo hivyo, alafu wawekezaji wahudhurie mkutano mkuu wa wanachama, mwekezaji ambaye ana asilimia 12.21 atakuwa na kiti kimoja, anaweza kaattend mkutano mkuu wa wanachama unaohudhuriwa na watu 2000. Unaweza ukajikuta na sauti yake haiwezi kufika. So nini kinachotokea? Tumeona tutengeneze kampuni itakayokuwa na watu wachache, lakini watu hawa wataweza kuwakilisha maeneo yote mawili. Eneo la mwekezaji ambao watakuja watu wanne na eneo la public ambao ni Young Africans watakaokuja watu watano. Sasa mwenyekiti huyu wa bodi tumetengeneza mazingira ya kwamba bodi ndio ina decision kwenye operations za club. Tumeona CEO anaripoti kwenye bodi. Na uwakilishi mkubwa unatoka Young Africans wa watu watano. Lazima tutengeneze value ya hawa wawakilishi wengi. Kwa hiyo mwenyekiti atoke huku. Lazima mwenyekiti wa bodi atoke kwenye majority. Na ndio ambalo nafikiri kuna kilio kikubwa kinaendelea cha mwenyekiti wa taasisi fulani kutokuwa mwenyekiti wa taasisi kubwa. Matokeo yake anakuwa kama mjumbe, na hiyo inapunguza sauti na inapunguza nguvu ya huyo mtu pale. Sisi ya kwetu mwenyekiti ambaye president wa club anaingia pale kuwa kama mwenyekiti, maana yake sauti ya Young Africans iko sehemu zote. Iko kwenye Young Africans Sports Club, lakini pia iko kwenye taasisi ambayo imeundwa na Young Africans yenyewe. Kwa hiyo thamani ya Young Africans iko kote kote. Na kinachozungumzwa whether ni rais wa Yanga au ni rais wa mwenyekiti wa bodi, interest yetu sisi ni moja ya kuifanya klabu hii ifanye vizuri. Hakutakuwa kuna matamko yanayohusiana na wanachama peke yake, hakutakuwa kuna matamko yanayohusiana na bodi peke yake, kutakuwa kuna matamko yanayohusiana na Young Africans. Kwa hiyo taasisi hizi mbili kwa kila moja kwa nafasi yake itakuwa na role ya kufanya, na yale ambayo mwenyekiti wa bodi atahitaji kuaddress kama mwenyekiti wa bodi atakuwa addressed.
Na yale ambayo yatakuwa addressed kwa level ya wanachama yatakuwa addressed kwa level ya wanachama. Lakini kiufupi interest yetu ni moja. Na sijakieleza kipande kimoja ambacho ni muhimu. Mwanasheria, tunashukuru sana kamati yetu ya sheria chini ya Raymond Wawa ilitengeneza. Wakati tunaunda hizi taasisi Young Africans Sports Club, Young Africans Sports Club Company Limited na wawekezaji, kuna control kubwa iko juu hapa inaitwa MOU. Hakuna mtu atakayenunua shares za Young Africans bila kusign MOU ambayo itakuwa ni special understanding ya mwekezaji kuja kushiriki kwenye uwekezaji wa Young Africans. Uwekezaji wake unapaswa ku align activities zote zinazohusiana na club. Hawezi kuja mwekezaji amenunua share akaja na interest ya kufungua let's say biashara ya kuuza kuku. Badilisha, na maana nimetumia tu biashara hii ni kama mfano ya kwamba a divert kutoka kwenye core business ya Young Africans ya football aingie kwenye operations za vitu vingine just because yeye ni mwekezaji. Kwa hiyo kutakuwa kuna MOU tunayosign kutokea Young Africans Sports Club na mwekezaji ili kutengeneza understanding itakayoweza kuwa na control ya investment specifically kwenye football. Kwa hilo ni eneo muhimu, nikasema nitoke nje ya swali lako baada ya kulijibu swali lako, lakini pia niongezee hii knowledge kwenye nani. Muulizaji ameuliza pia kuhusu picha ya Young Africans itakuwaje baada ya haya mabadiliko. Picha ya Young Africans itakuwa katika hatua, naweza kusema itakuwa ni sehemu muhimu kuliko zote kuiona klabu yetu sasa inakwenda kwenye mfumo mpya wa mabadiliko. Mfumo huu umeweza kutuonyesha mafanikio makubwa sana kwa sababu hakuna mwekezaji. Kwanza namba moja, hakuna risk. Nataka nigusie hiyo. Risk hakuna kwa sababu tutahamisha baadhi ya vitu ambavyo ni tangible kuja kuvileta kwenye kampuni bila kuiathiri Young Africans. Kwa hiyo ukija kwenye risk, there is a very minimum risk ya hii kampuni ikishindwa kujiendesha haitaiathiri Young Africans ambayo imeanzishwa 1935 kwa namna kubwa, athari itakuwa ni ndogo. Kuna taasisi nyingine, taasisi ya mpira iko hapa, alafu taasisi mpya inakuja kuimeza, inaimiliki. Sawa? Sisi ya kwetu taasisi mpya inakuja haiji kuimiliki Young Africans. Taasisi inayokuja inamilikiwa na Young Africans. Na Young Africans ndio itakayeuza 49. It's a very risk control measure ambayo tumeitumia. Otherwise kuna taasisi iko inamilikiwa na taasisi mpya. Sisi ya kwetu Young Africans inaimiliki taasisi mpya na itaiuza na itaendelea kubakiza control ya kwanza. Ndio picha itakayokuja kutokea. Africans kwenda kwenye bodi ambayo ni kampuni mpya kupitia uwakilishi wao kwenye bodi, lazima kuwa kuna mtendaji atakayekuwa na coordinate hizo kazi. Lakini role ya pili kwenye katiba yetu, Young Africans Sports Club itakuwa ina mkutano mkuu wa wanachama. Katibu mkuu atakuwa na jukumu la kucoordinate mkutano mkuu wa wanachama. Lakini eneo la tatu ambalo Young Africans Sports Club itatakiwa ilifanye ni umiliki wa wanachama. Tukumbuke wanachama wetu wote ambao tunawasajili sasa hivi kupitia idara zetu ni wanachama wa Young Africans Sports Club, sio wanachama wa Young Africans Sports Club Company Limited. Kwa hiyo umiliki wa wanachama unabaki kwenye taasisi yetu ambayo ni club. Operation zake, kwa maana mkurugenzi wa wanachama atakuja hapa kwenye kampuni kwa ajili ya operations za hao wanachama, lakini ownership ya wanachama ni kupitia kwenye club ambayo ni Young Africans. Kwa hiyo GS litakuwa ni jukumu lake kucoordinate na wanachama kwa maana ya umiliki, sio operations. Lakini pia kama nilivyosema, kuna AGM ambayo ni mkutano mkuu wa wanachama, unapaswa kuwa coordinated na GS. Tunapokwenda huko baadaye, ambayo hiyo ni long term, Young Africans itanufaika na maslahi ya kampuni. Kampuni hii baada ya kuwa, kwa sababu tuna invite wawekezaji, kutakuwa kuna gawio la dividend. Lile gawio litakuwa linaendana na investment ya individuals. Young Africans ikiwa na asilimia 51 itakuwa inapata gawio linalotokana na faida ya kampuni. Same applies to wawekezaji ambao watakuja kuweka pesa zao. Tukumbuke hapa ni purely business. Mimi kama individual nitakwenda kununua share Young Africans ili nipate faida.
Kwa hiyo kutakuwa kuna gawio la faida ambalo litakuwa linatokana na uendeshwaji wa hiyo kampuni hapo katikati. Gawio hili litakuwa linanufaisha Young Africans. Kwa hiyo wakati linanufaisha Young Africans, mtendaji ambaye atatakiwa apokee gawio hilo, ambaye ni mtendaji mkuu kwa wakati huo, atakuwa ni General Secretary wa club. Kwa hiyo in the near future, baada ya kampuni kuanza kufanya vizuri na kuwa na mapato, kutakuwa kuna gawio linalokuja kwenye club. Kwa hiyo club itakuwa ina operations zake na zitakuwa chini ya General Secretary. Operation ya timu haitakuwa chini ya katibu mkuu. Operation ya timu itakuwa chini ya CEO, ambaye CEO sasa ataajiriwa na bodi. Hapa niiweke wazi, operations za timu hazitakuwa chini ya katibu mkuu. Operations za timu zitakuwa chini ya CEO, na CEO ataripoti kwenye bodi, na bodi itakuwa ina wawakilishi kama nilivyosema wa wawekezaji, lakini Young Africans. Eneo la tatu umezungumzia kuhusu muda wa kamati, nafikiri nimejibu. Kuna segment mbili. Kuna segment ya utendaji kama hizo valuation mpaka registration ya kampuni, na kuna process ya uuzaji wa share. Hii hapa ina timelines na bado hatujaweza kuzipata kwa sababu tunataka sasa tukae na hiyo kamati iweze kutupa roadmap ambayo sisi kwenye kichwa tunayo kama kamati, lakini sasa tunataka kuweka kwenye utaratibu maalum. Kwa hiyo timeline hizo zitakuwa shared kulingana na kila hatua tunaiendea. Lakini kwenye uuzaji wa share nilizungumzia itategemeana na response kutoka kwenye market. Eneo la tatu umeuliza thamani ya club itapatikanaje? Ndio tunachokwenda kukifanya sasa hivi. Hatua ambayo tunaifanya ya sasa hivi ni kufanya valuation ya club yetu yote, asset zake, trade name, everything ambacho kinahusiana na club. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili tutakwenda kufanya capital contribution wanaita. Ukiwa unafungua kampuni mpya, wewe ambaye unaifungua ile kampuni utakuwa kuna vitu unavileta kama ndio sehemu sasa ya umiliki wa kampuni hiyo. Kwa hiyo ni decision sasa ya Excom. Baada ya kupata value ya klabu yetu, tutasema contribution yetu sisi katika kampuni hii mpya ni hii, ili tukisema tunaiuza, tunauza kile ambacho tutakuwa tumekihamisha kutoka Young Africans kukipeleka kwenye kampuni. Kwa hiyo ni decision itafanyika baadaye kupitia Excom, lakini kwa sasa tutafanya valuation ya kila kitu kilichokuwa chini ya Young Africans. Nafikiri swali la mwisho tumekujibu upatikanaji wa Excom kama alivyouliza Nasib, na nafikiri kwa uchache nimejibu maswali yako na nakushukuru sana kwa maswali mazuri.